Refresh.
Lakini on the other side tupo na moja kati ya comedians maarufu mitandaoni, Mkali Wenu. And straight to the point, kuna sakata ambalo lilitokea hapa katikati kuhusiana na Menina pamoja na Mwijaku, kuhusiana na video zao chafu ambazo zilivuja mitandaoni. Moja kati ya watu ambao walichukulia ile kama platform labda ya kutengeneza kazi zao ni pamoja na wewe. Ulifanya kama kichekesho, though kwa baadhi ya watu hawakuchukulia kama kichekesho, walichukulia kama ni moja kati ya watu ambao unachochea issue hii hapa iendelee kuzungumziwa, lakini pia unatafuta attention kutoka kwa watu. Wewe una kipi cha kuzungumzia?
Sio kitu kizuri bro. Unajua mara nyingi vitu vinavyo happen sio vitu vizuri. Ila Watanzania tuna moyo wa ukarimu, Watanzania tuna huruma, japokuwa watu ambao tunahurumia ukifuata sana hata haruhusiwi hata hatakiwi wa unayehuruma, kwa sababu ni watu ambao wamefikisha miaka 18 wanafanya video zinavujisha. Ushansoma? Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu kiukweli tu kabisa huko chumbani, wewe mke wa mtu au sio mke wa mtu au msichana, kwa nini ujirekodi? Kweli tunajirekodi, hata mimi mara nyingi najirekodi na nazo video zangu sijirekodi, lakini mimi ninavyojirekodi na mpenzi wangu, bwana Eleni, mpenzi wangu, hebu tuangalie. Tunachukua sometimes video za kizungu, tunaiba style, tunarekodi na sisi zetu, tunaangalia nani mzungu na sisi nani mshindi. Unaona kwa na bwana sisi tumeshinda hapa, mzungu katupita. Tunarekodi tena tunafuta. Lakini watu wanarekodi alafu hawafuti. Tunajirekodi kwa sababu mara nyingi watu wengi katika asilimia 95 mimi naamini wengi tunajirekodi. Lakini ukianza kujirekodi jiangalie then futa. Tatizo ni pale unajirekodi alafu unakaa nazo.
Kwa hiyo unasema kwamba wewe unajirekodi. Wewe ukijirekodi inakuwa inakuongezea nini?
Ile unajua mapenzi, tunasema mapenzi ni uchafu. Wakati mwingine ukiwa katika mapenzi unakuwa kama mtu fulani crazy, ndio unafanya vitu vingi. Unakuta sometimes kama mimi mdogo naweza nika na mpenzi wangu labda mama, lakini unapokuwa katika mambo yale pale unakuwa unamchezesha unavyotaka, maana kama mapenzi uchizi. So sometimes unaweza kusema ibilisi au shetani na mambo tujirekodi, ni vitu ambavyo vina happen katika ukishakuwa katika hisia zile pale. Ndio maana nasema siwezi kumlaumu Menina au mtu yote ambaye anafanya vile. Kwa nini anajirekodi? Namlaumu. Simlaumu kwa nini anajirekodi, namlaumu kwa nini asave. Utaanza jirekodi kwa sababu hata mimi najirekodi nakwambia, lakini nafuta.
Lakini pia aside from that, Mkali Wenu pia ameweka wazi kuhusiana na kazi zake zinampatia pesa kiasi gani. Ni pesa ngapi ambayo unaingiza kupitia kazi zako hizi za vichekesho ambazo tunakuona mitandaoni ukifanya?
Sisemi kwa mwezi kwa sababu mimi sifanyi kazi kwa sababu naingiza kwa mwezi. Naweza wakati mwingine naingiza kila siku, wakati mwingine naweza nikapiga mahesabu labda mwezi huu wote nimepata labda let's say milioni 15 kwa mfano kutoka madili tofauti, lakini wakati mwingine mwezi huu unapita bado nimepata milioni 5, wakati mwingine mwezi huu unapita sijapata hata shilingi 10. Kwa hiyo sisemi permanent bwana nafanya kazi kila mwezi napata hivi kwa sababu mimi sijaajiriwa na kampuni, kwa sababu bwana kila mwezi nalipwa hivi, no? Nafanya tangazo sometimes tu kampuni nyingine ikija, bwana Mkali tuingie mkataba kwa mwezi labda milioni 5 mfano, au kwa mwezi milioni 7. Mwingine bwana sina Mkali sina kitu kwa mwezi milioni 3, unajua. Kwa hiyo hivyo kampuni nyingine kwa na mkataba wake unaisha, kampuni nyingine mkataba wake unaanza. Kwa hiyo sijawa na permanent bwana hela kwa sababu bwana kwa mwezi naingiza kiasi hiki, no iko sina.
Refresh.